Mjadala umekuwa ni mkubwa sana baina ya viongozi hao wawili, Albert Chalamila ambaye ni RC kutokea jiji la Dar es Salaam, lakini pia na RC kutokea Arusha ambaye ni Paul Makonda, ambapo wadau wengi wa siasa katika mtandao wa Twitter pamoja pia na Facebook wamekuwa wakipendekeza na madai imekuwa ni kubwa sana, mjadala unaozidi kuwafanya waendelee kuwa kabisa katika mapendekezo ya wadau wengi sana kisiasa kwamba tunakaribia kuingia kwenye kipindi cha kampeni na tunakaribia kuingia katika kipindi cha uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kutokana pia na ubora pamoja na ushawishi walionao hawa viongozi, yani kwa Albert Chalamila kutoka jiji la Dar es Salaam, lakini pia na Paul Makonda Baba Kegan kutokea jiji la Arusha, ambapo wadau wengi sasa hivi wamekuwa wakitamani viongozi hao waweze kulamba uteuzi mzito kwa lengo la kuweza kujiandaa dhahiri shaili katika kipindi cha uchaguzi. Na huenda linalozungumzwa ama mada inayoendelea kutetewa na viongozi hawa wawili ni mada ambayo kama endapo itachukuliwa kwa ukubwa zaidi, basi itakuwa na ukubwa na itakuwa pia na msaada katika chama cha CCM, kwa sababu tukijaribu kuangalia Paul Makonda Baba Kegan amekuwa na ushawishi mkubwa sana ambalo ni lazima tukubali, yani kubali ukatae, lakini Paul Makonda all the way amekuwa kabisa na upande wa kuweza kuwa na ushawishi katika chama cha CCM. Lakini pia tukirejea kwa Albert Chalamila ambaye ni RC kutokea jiji la Dar es Salaam, na yeye amekuwa ni miongoni mwa wadau wakubwa sana ambao wamekuwa na ushawishi, hivyo kuweza kulamba ama kupata uteuzi mzito kutokana pia na shinikizo la wananchi ambao wamekuwa wakijaribu kuwatetea na wakijaribu pia kuwapendekeza katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni nafasi pekee kabisa kwa viongozi hawa ambao wamekuwa wakiendelea kuwindwa sana na wananchi, watu wakitamani kabisa waweze kulamba uteuzi na kuendelea kuwa na ushawishi mkubwa katika chama cha CCM kuelekea kwenye kipindi cha kampeni za chama cha CCM. Cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboy Media.